Hello, Bwana Yesu asifiwe. Natumaini uko vizuri na neema ya Mungu inazidi kutetea na kufunika. Leo Mungu amenipa neema tuandae somo linalosema ya kwamba nifanyeje ili niwe mshindi dhidi ya tamaa za mwili. Natamani kuamini ya kwamba hakuna kijana, hakuna mtu mzima, hakuna mtu mama, hakuna mtu baba anayependa kuishi maisha ya kumtenda Mungu dhambi. Kwa sababu dhambi kwa asili ni kitu kikubwa kinachowaweka watu katika utumwa na kuwafanya watu washindwe kuona uhalisia wa Mungu kwenye maisha yao. Wagalatia 5 mstari wa 19, Paulo anazungumza na matendo ya mwili ni dhahiri, akayataja yote pale. Akazungumza uzinzi, uasherati, uchafu, uchawi. Kwa asili yale mambo yote aliyowataja hata mwanadamu wa kawaida anayachukia. Hata mwanadamu wa kawaida anayachukia. Lakini ndio mambo ambayo watu wengi wanayatenda, ndio mambo ambayo watu wengi wanaanguka kwayo, ndio mambo ambayo watu wengi wanajikwaa kwayo. Kwa nini? Kwa sababu Adamu alipomkosea Mungu alipoteza uwezo wa kutawala. Mungu alipomta mwanadamu akamwambia nimekupa uwezo wa kutawala, alikuwa maanishi vitu tu. Alikuwa anamaanisha kwamba mwanadamu pia ni mtawala juu ya hisia, mwanadamu ni mtawala juu ya mazingira, mwanadamu ni mtawala juu ya chochote. Maanake mwanadamu ana uwezo wa kuamua kufanya jambo jema au jambo zuri. Lakini kwenye maisha watu wote tunapenda kufanya mambo mema. Inamaanisha kwa nini watu wanafanya ubaya? Ni kwa sababu kuna sababu fulani inayowafanya wafanye ubaya. Ila kwa asili watu wote tunapenda kutenda matendo mema. Hakuna mtu kwa asili anayependa kumkosea Mungu. Kila mtu anapenda kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, maisha yasiyokuwa na shaka na watu, maisha ya amani. Lakini ukiona paka watu wanaishi maisha ya ubaya, maisha ya uovu, manake kuna sababu sehemu fulani. Sababu ya kwanza ndio hiyo ya kwamba kwa asili tumejikuta tayari ni waovu, kwa sababu babu yetu alisharuhusu mlango wa uovu pale kwenye Mwanzo 3 pale, aliruhusu mwanzo wa uovu. Sasa ukishaokoka, nilisema siku moja kwamba kitu ambacho inabidi ukiweke kwenye consideration ni ushindi dhidi ya tamaa za mwili. Kwa nini Mkristo anabidi aishi maisha ya ushindi dhidi ya tamaa za mwili? Kwa sababu tamaa za mwili au mambo ya matendo ya mwili ndio yanayofungulia utawala wa shetani kwenye maisha yetu. Shetani anatawala watu kupitia ushawishi wa tamaa za mwili. Alienda akamshawishi Adam kupitia tamaa za mwili, Eva akala lile tunda. Alikula lile tunda kwa sababu ya ushawishi wa tamaa za mwili. Ni zile tamaa zinazotokana na kujiridhisha sisi wenyewe. Asili yake vinatokea kwenye mfumo wa ubinafsi. Mtu anakuwa ni mbinafsi. Kwa hiyo akishakuwa mbinafsi anajikuta kwamba ameingia kwenye kongwa la kuishi hayo maisha. Ndio anaofungulia utawala wa shetani kwenye maisha yetu. Popote palipo na tamaa za mwili, popote palipo na matamanio ya mtu binafsi ambayo anashindwa kuya control, lazima uharibifu ufanyike. Ukiona viongozi ambao wana tamaa, automatically watakubali hata kuleta uharibifu kwenye maisha ya watu. Kwa nini watakubali kuleta uharibifu kwenye maisha ya watu? Ili waweze kufanikisha nia yao ya kuweza kufanikisha jambo lao ambalo ni ovu. Lakini jambo la pili, kwa nini Mkristo anabidi kuwa mshindi dhidi ya tamaa za mwili? Kwa sababu sisi katika ulimwengu ni wapitaji. Petro wa kwanza 2 mstari wa 11, neno la Mungu anasema kama wapitaji zikimbieni tamaa za mwili zinazopingana na roho. Yesu alipokufa alirejesha utawala kwa mwanadamu. Maanake mwanadamu awe ni kiumbe ambaye ataishi katika utawala wa kuyatawala mazingira, kuwa na amani na watu wote. Ndio maana Waebrania 12 mstari wa 14 agizo linakuja kwamba jitahidini kuwa na amani na watu wote. Jitahidini kuwa na amani na watu wote. Lakini matendo ya mwili yanakufanya usiwe na amani na watu, yanakufanya usiwe na furaha na watu. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba Petro anatuonya kwamba sisi tu wapitaji katika ulimwengu huu. Na kwa sababu tu wapitaji katika ulimwengu huu, tuzikimbie tamaa za mwili zinazopingana na roho. Sasa anafanyaje? Kwa sababu mwanadamu kiyeye kibinafsi hawezi, ameshindwa kujiokoa. Kama mwanadamu anaweza kujiokoa yeye mwenyewe kutoka dhambini, basi kifo cha Yesu hakina maana. Lakini na ijulikane ya kwamba kifo cha Yesu kina maana kubwa sana, kwa sababu mwanadamu kama mwanadamu ameshindwa kujiokoa yeye mwenyewe kutoka kwenye vifungo vya dhambi, kutoka kwenye vifungo vya uasherati. Hakuna mwanadamu asiyependa kuingia kwenye ndoa halali, aingie kwa mwanaume na ndoa halali, kwa mwanamke na ndoa halali. Ukiona kuna kijana yoyote ambaye amezalisha nje au amepata ujauzito kinyume kabla ya kuingia kwenye ndoa, ujue kwao hiyo ilikuwa ni ajali, hawakupanga hivyo. Kila mtu anapenda kuwa mwema. Ukiona mtu mbaya sana, ujue kwamba amewahi jitahidi kuwa mwema, ila alishindwa kuwa mwema, akaamua kuwa mbaya kwenye maisha yake. Kwa mwanadamu kama mwanadamu ameshindwa yeye kama yeye kujikomboa kutoka kwenye vifungo vya uovu, kutoka kwenye tanzi ya dhambi. Anamhitaji Yesu aweze kumsamehe dhambi, na ampe nguvu ya kushinda uovu. Kwa hiyo tunafanyaje? Warumi 8 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio ndani ya Kristo. 2 pale anasema kwa kuwa sheria ya Roho wa uzima imewatenga mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa solution hapa ni sheria ya Roho wa uzima aingie ndani ya maisha ya mtu, ndio mtu ataweza kuzishinda tamaa za mwili. Kivipi? Sheria ya Roho wa uzima hii ni sheria au ni utaratibu ambao mtu anaweza kuufuata pale ambapo amepokea uzima wa Mungu ndani yake kupitia kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kuruhusu Roho Mtakatifu aingie moyoni mwake kibinafsi. Tangu ulipookoka, Roho Mtakatifu ameingia ndani yako, lakini yule Roho Mtakatifu hawezi kufanya chochote kama hautamfanyisha kazi. Kwa sheria ya Roho wa uzima ni utaratibu wa Roho ambao Roho Mtakatifu anakuwa ameingia ndani ya huyu mtu na anaanza kumpangia yule mtu. Yaani mtu yule hashindi tena dhambi eti kwa sababu tu anajitahidi kushinda. No, anashinda dhambi kwa sababu kuna uzima ndani yake unaomuempower kushinda ile dhambi. Na hii sheria inatendaje kazi? Inatenda kazi kwa mtu. Sheria ya Roho uzima inatendaje kazi kwenye maisha ya mtu? Inatenda kazi kwa huyu mtu kuishi maisha ya kujisalimisha uweponi mwa Mungu, au kwenye maombi, au maisha ya unyenyekevu. Neema ya Mungu yoyote inatenda kazi katika unyenyekevu. Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi, huwapa neema wanyenyekevu. Kwa huyu mtu anapokuwa mnyenyekevu, anapokubali ya kwamba yeye anahitaji msaada wa Mungu kwenye maisha yake, automatic anaruhusu wokovu kuingia kwenye maisha yake. Kwa Mungu anatuita kuishi maisha ya unyenyekevu katika kusudi lake. Tutembee katika pendo lake kwa unyenyekevu. Tuingie, nenda mbele za Mungu, mtwishe yeye fadhaa zako. Wewe unajua kabisa huwezi kujisimamia, unajua kabisa unahisi hatia kila siku. Nenda mbele za Mungu. Ndio maana ya neema. Neema maana yake tunaenda mbele za Mungu kama tulivyo, alafu anatutengeneza tuwe kama alivyo. Hivi unaelewa maana hiyo? Neema, umaana wa neema ya Mungu, tunaenda mbele za Mungu kama tulivyo, alafu kwa neema yake anatutengeneza kama alivyo. Lakini jambo la pili, sheria ya Roho uzima inatenda kazi kwa utii katika neno la Mungu. Lakini huyu mtu hawezi kutii neno la Mungu kama hajajisalimisha kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anayetupa nguvu ya kutii neno la Mungu ni yule Roho wa uzima aliyeko ndani yetu. Kwa sababu tunapotaka kutii neno la Mungu tunakutana na vita. Vita mojawapo ambayo tunakutana nayo tukitaka kutii neno la Mungu inaitwa vita ya mwili, ambayo ndio tunayoizungumzia hapa. Hiyo vita ya mwili ni kwamba unatamani kumtii Mungu lakini mwili wako unakataa. Unatamani usifanye uovu lakini mwili wako unakuwa na nguvu ya kukupush ufanye uovu. Unachohitaji, unahitaji kujisalimisha katika neno la Mungu ili Bwana akupe nguvu, kwa sababu peke yako hauwezi kushinda, huwezi kujiokoa. Unahitaji msaada wa Mungu, unahitaji neema ya Mungu kwenye maisha yako. Huwezi kuishi maisha matakatifu kwa juhudi zako. Kila wakati ukijaribu kutafuta umpendeze Mungu kwa juhudi zako, utagundua una dosari. Unahitaji neema ya Mungu inayoweza kukuwezesha, na ndio maana hakuna awezaye kusema Yesu ni Bwana pasipo kujaliwa na Roho Mtakatifu. Tunaelewana? Tukiangalia mfano wa Yesu, Yesu alikuwa ni Mungu 100%, alikuwa ni mwanadamu 100%. Lakini Biblia iko wazi inasema ya kwamba alipoonekana tu ya kwamba ana umbo la mwanadamu, alijinyenyekesha, akawa mtii hata mauti ya msalaba. Alijinyenyekesha. Yesu aliishi kila wakati maisha ya kujisalimisha kwenye uwepo wa Baba yake, na ndio maana kila wakati Biblia inasema akaenda akaomba. Unaelewa maana yake? Akaenda akaomba. Maana yake Yesu aliishi maisha ya kujisalimisha kila wakati. Kwa nini? Alivyoona ana mwili, kwa sababu aligundua nia ya mwili siku zote ni mauti. Na hata kipindi akati anakwenda Gethsemane pale, akati anamuomba Mungu kikombe kimwepuke, ni nia ya mwili ndio itaka kumfarakanisha na mapenzi ya Mungu. Lakini Yesu akaenda akamuomba Mungu. Ndio maana akaja akamwambia kina Petro, akasema ombeni msije mkaingia katika majaribu. Kwa sababu roho hii radhi, alipokuwa anamaanisha roho hii radhi, maana yake roho hii radhi kutenda mapenzi ya Mungu, roho hii radhi kuishi kwa ajili ya Kristo. Lakini miili yenu ni dhaifu, kwa sababu miili yenu ina matamanio yake, ina sauti yake. Kwa asili imeshakuwa corrupted, ambayo haiwezi kabisa kufanya maisha yakaishi, haiwezi kuwasaidia kabisa mkaweza kumtii Mungu ipasavyo. Kwa lazima ukubali. Waebrania 5 mstari wa 7 mpaka 10 utakutana pale na kisa anasema ya kwamba yeye katika enzi za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na mauti. Alimtolea nini? Dua, Maombi, sala na kila kitu. Na ingawa alikuwa ni mwana, alijinyenyekesha. Umeona, akawa mtii, alijifunza kutii. Umeona, paka akatii paka mauti kamfika. Na kwa maana hiyo Mungu akamfanya yeye awe wokovu kwa watu wengi. Maanake Yesu alikuja kutuonyesha kwamba tukiwa katika mwili tumeitwa kila siku kuishi maisha ya kusalenda kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu adui yetu wa kwanza anayetupinga tusimtii Mungu kisawasawa ni mapenzi ya mwili. Lakini njia ya pili itakayokusaidia kushinda tamaa za mwili ni kujizuia kutokwenda mazingira ambayo ulikuwa unaenda ambayo yanafanya ule mwili uwe na nafasi ya kutenda dhambi. Au unaweza nikasema kuishi maisha ya kiasi. Hii ndio amri ambayo Yesu aliyotupatia ya kwamba iweni na kiasi, kesheni na kuwa na kiasi. Paulo alikuwa kila sehemu alipokuwa anaongea kuhusiana na barua zake, alikuwa anawaambia wale watu ya kwamba wawe wakeshaji sana na kuwa na maisha ya kiasi. Natumaini umepata kitu. Natumaini umepata kitu. Na ninaamini ya kwamba unaweza kupokea katika jina la Yesu. Nuru ya Kristo izidi kukufunika na ikutetee na ikufanye kuwa mshindi dhidi ya vifungo vyote vya uovu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen.